Miezi yote ina majina, lakini mwezi wa Muharram ukaongezewa neno, umeambatanishwa na Allah kwamba ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Si kwamba hii mingine sio yake, lakini huu umeambatanishwa sifa ya kuitwa kwamba ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Na siku zote wanawachuoni wanasema siku zote kitu au kiumbe kikiambatanishwa na Allah, kiumbe hiki ni kitukufu mno. Kwa mfano, Al-Kaaba imeitwa Baitullah kwa utukufu wake. Al-Kaaba imeitwa Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hata msikiti wa Nunge ni Baitullah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini katika Qur'ani iliyotajwa ni Al-Kaaba. Misikiti yote innal masajida lillah, lakini Al-Kaaba peke yake ndio inaitwa Baitullah kwa utukufu wake. Lakini awe mtume mursal au nabii, huyu anaitwa Nabiyullah au Rasulullah kwa utukufu wake. Watu ni wengi duniani, kuna wafalme, kuna maraisi, kuna mawaziri, kuna matajiri, lakini hawajaambatanishwa majina yao na jina la Mwenyezi Mungu isipokuwa mitume peke yao, Rasulullah, Nabiyullah, kwa utukufu ule aliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lakini twaweza tukajiuliza, mbona leo kuna mitume, kuna watu wanajiita manabii, mpaka wanawake kutoka Mbeya huko, Dar es Salaam wamejaa, na hapa Dodoma hapo wanaita Makulu, sijui Makulu mbele hapo kuna nabii, na huyu naye ni wa Allah. Twasema kwamba huyu kilichomsukuma kujiita mtume ni njaa yake, lakini sio nabiullah. Huyu ni dhiki zilizomfinika, ni shida zilizomharibu akili, ameharibikiwa, akaona sasa hana kundi la kwenda. Kwa wafanyabiashara hataki, kwa wakulima hataki, kwa wajasiriamali hataki, kaamua ajiite mtume wa Mungu. Kwa hivyo huyu ni mtume aliyejiita mwenyewe kwa njaa yake, lakini wale hawajapata msukumo huo, wakina Nabii Musa, wakina Nabii Harun, wakina Nabii Isa, Nabii Muhammadin, hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Njaa hazijawasukuma kama hawa tulionao leo. Anafanya mahubiri kisha anataka mchango. Nabii hajataka mchango. Kwa hivyo tunasema kwamba hawa watajiita mitume kwa njaa zao, lakini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhana ni watukufu kweli kweli, la mithla la, hakuna mfano kwetu sie. Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad, aliulizwa Mtume, ni mwezi gani bora zaidi kufunga baada ya Ramadhani? Akasema shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Muharram. Hii twaweka ushahidi kwamba Muharram hata Mtume ameutaja ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi bora kufunga baada ya Ramadhani. Qala alulamau, wanawachuoni wamesema, min fadaili hadhihi ash-shahr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahu shahrullah. Katika fadhila za mwezi huu wa Muharram, hakika Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuita shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu baada ya Ramadhani. Wanazuoni wameona kwamba katika miezi minne hii mitukufu ambayo miezi hiyo ni Zulqaada, Zulhijja, Muharram na Rajab, ni mwezi gani ulio mtukufu zaidi? Katika miezi 12, miezi minne ni mitukufu zaidi. Sasa katika hii minne ulio mtukufu zaidi kuliko enzie ni upi? Qala al-Imam Hasan al-Basri, ameeleza Imamu Hasan al-Basri kwamba afdalu ashhuri al-hurum, mwezi ulio bora zaidi Mtukufu zaidi katika ile mitukufu, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Muharram. Inna Allaha iftataha sana, hakika Mwenyezi Mungu ameuanzisha mwaka bishahri alharam, kwa mwezi mtukufu ambao ni huu Muharram. Wa khatamaha, na Mwenyezi Mungu amefunga idadi ya mwaka bishahri alharam, kwa mwezi mtukufu ambao ni Dhulhijja. Huu ndio mpangilio wa Allah. Ameanza kuhesabu mwaka kwa mwezi wa Muharram na anafunga mwaka kwa Dhulhijja, kuonyesha kwamba ufunguke mwaka kwa mwezi mtukufu na umalizike mwaka kwa mwezi mtukufu. Falaisa shay'un fi sana ba'da shahri Ramadhan a'zamu 'inda Allah min al-Muharram, hakuna kilicho kitukufu baada ya Ramadhani, mwezi ulio mtukufu zaidi kushinda Muharram, mwezi ambao tunao. Tunayaeleza haya kwa sababu ndio tumo ndani ya Muharram. Yawezekana mtu yumo lakini hajielewi, hajijui afanye nini. Kwa hivyo tunaeleza haya ili uone ulipo ni mahala pa dhahabu, mahala patukufu. Sasa waweza ukajiuliza, je, siku zipi zilizotukufu zaidi katika miezi mitukufu? Tumeona kwamba mwaka una miezi 12. Miezi 12 kuna minne iliyo mitukufu tumeitaja, lakini katika hiyo minne mitukufu kuna ulio mtukufu zaidi ni huu Muharram tumeutaja, lakini kuna masiku yaliyo matukufu zaidi. Al-Imam Uthman an-Nahdi ameeleza kwamba salafu salih, hao wema waliopita. Salafu salih maana yake tunarudia kila mara, ni wema waliopita. Kanu yuadhimuna thalatha asharat, walikuwa wakiyatukuza makumi matatu kwa utukufu wake. Makumi matatu wakiyatukuza kwa utukufu wa siku kumi kumi hizo, kumi mara tatu, lakini hayamo katika mwezi mmoja makumi haya. Kumi la kwanza walikuwa wakitukuza al-ashru al-akhir fi Ramadhan, kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani walikuwa wakilitukuza. Wanahama vitanda vyao, wanawahama wake zao, wanabaki misikitini kwa ajili ya kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, kutubia ndani ya kumi lile. Sisi leo maskini ya Mungu, likifika lile kumi la mwisho twawaza sikukuu tu, twawaza Idi na nguo za sikukuu, na nani anawahi kufungua, nani anachelewa, tunatukanana. Wenzetu lile kumi ndio ilikuwa fursa yao ya kujipendekeza kwa Mungu wao. Kumi la kwanza, na ndani yake katika kumi hilo ndio inapatikana Lailatul Qadri, ndio maana limekuwa tukufu. Kumi la pili, wala ashrul awwali min Zilhijja, walikuwa wakitukuza siku kumi za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu zile Allah ameziapia aliposema walfajir walayalin ashr. Pana matukio makubwa yanafanyika pale, pana ibada nzito zinahesabiwa katika thawabu pale kwa waliohija na walio huku, walikuwa wakitukuza hizo. Na kumi la tatu, wala ashrul awwal min Muharram, na kumi la mwanzo katika mwezi huu wa Muharram tulionao, kwa sababu ndani yake kuna siku adhimu ambayo ndio leo Aljumaa, yaum Ashura. Leo tumegongana na Ashura, siku tukufu mno. Kwa hivyo masiku 10 tangu tarehe 1 mpaka leo 10, salafu salihi walikuwa hawafanyi kazi wengine, wamejipa likizo wao na Mungu wao, wakitubia, wakifanya amali nzuri, kusaidiana na kuunga nasabu, kuunga udugu wa Kiislamu na kusameheana. Na sisi Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe na tabia hizo.
Ayuha alikhwa, kwa hiyo basi tuitumieni miezi hii na masiku haya matukufu kwa kutenda yaliyo mema, ambayo mema hayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukafanya mema lakini yanamridhisha mwenyekiti wa mtaa, Allah yanamkera. Waweza ukafanya mema yanamridhisha diwani wako, Allah yanamkera. Sasa tufanye yaliyo mema yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ulimwengu mzima hauridhii na hayo, Allah anayaridhia, tuyatendeni hayo. Mwenyezi Mungu Subhana katika miezi hii ndo akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hii, katika masiku haya matukufu. Tufanye yaliyokuwa matukufu ili Allah tunyanyue daraja zetu. Ayuha alikhwa, Al-Imam Al-Qatada ameeleza katika maneno yake mengi, nimechukua mafupi. Anasema, inna dhulma fi ashhuri al-hurum a'zamu khati'a wa wizra min adh-dhulmi fima siwahu, hakika dhulma, dhambi, kumwasi Mwenyezi Mungu katika miezi mitukufu, jambo hilo ni hatari zaidi, lina dhambi kubwa zaidi, ni kosa kubwa zaidi, mina dhulmi fima siwahu, kuliko kufanya dhulma na dhambi katika miezi mingine ya Shawwali huko. Dhambi yake ni ndogo, ya huku ni kubwa katika mwezi mtukufu. Na hii si kwamba ndio unapewa ofa sasa umuasi Mwenyezi Mungu katika miezi mingine. Umepewa kipimo cha kuonyesha kwamba hii miezi haitakiwi kufanya dhambi. Jitahidi uwe makini, na miezi mingine pia tuwe makini. Allah tukubalie ibada zetu. Ndugu zangu, katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada zipo za fardhi na za sunna. Tufahamu hilo. Katika ibada zipo za fardhi na za sunna, kama vile swala. Kuna swala tano za fardhi, lakini kuna swala za sunna. Na katika sunna iliyo bora zaidi katika swala, sunna ya swala au swala ya sunna iliyo bora zaidi kuliko zingine ni qiyamul layl. Ni qiyamul layl peke yake. Kuna sunna nyingi, kuna baadia, kuna kablia, lakini qiyamul layl ndiyo sunna iliyo bora baada ya swala za fardhi. Vile vile Allah amejalia katika kufunga Ramadhani, funga ya fardhi, funga iliyo bora zaidi kuliko funga zote za sunna ni saumu ya Muharram. Ni saumu ya Muharram. Mwenyezi Mungu atujalie bihusni dhanni. Pia nadhani kwamba miongoni mwetu wengi leo tumefunga, wengi tumefunga leo. Allah tunyanyue daraja na atusamehe madhambi, atujalie sisi na wazazi wetu tuwe katika rehema zake. Ndugu yangu, Nabii Muhammadin alisema afdhalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl, swala iliyo bora baada ya dhuhuri, alasiri, maghribi, isha na alfajiri ni swala ya usiku, swala ambayo inapatikana baada ya isha na kabla ya alfajiri. Hapo usiku patukufu mno, ambapo watu wamelala, watu hawana habari. Ukiswali pale umejipendekeza kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Wa afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, na saumu iliyo bora baada ya Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu huu Muharram. Na leo ndio siku ya Ashura ambao wengi tumefunga. Mwenyezi Mungu ajalie ambao wameghafilika mwakani wakipata uhai wafunge katika siku hii. Ni siku tukufu mno, sio siku ya kucheza na wala sio siku ya kula ovyo. Siku hii ina history ndefu, ina taarifa kubwa ambayo maimamu hapa na makhatibu wameeleza mno, hatuna haja ya kuyarudia hayo. Leo tumependelea tueleze miezi mitukufu, lakini ulio mtukufu zaidi na masiku yaliyo matukufu zaidi. Dakika mbili zilizobakia, napenda leo tufanye dua maalum. Tufanye dua maalum ya kumwombea shekhe wetu Sheikh Ahmad Zubeir, ambaye tarehe zile za hauli yake Ndiyo masiku haya. Lakini pia tumuombee mkewe ambaye ni mama yetu aliyepata tatizo kidogo la ajali na bado anaendelea na matibabu. Mwenyezi Mungu inshallah amrejeshe afya yake. Mwenyezi Mungu amuondolee yale maradhi alionayo. Mwenyezi Mungu amuondolee pale alipotetereka, arudi kwenye afya yake. Tusomeni Alam Nashraha moja na zile sura tatu ambazo hazina kafu na Ikhlasi tatu, hizo ni kwa ajili ya shekhe, lakini hizi kwa sababu ya mkewe, na sisi wote wenye matatizo Allah tujumuishe humo, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amuondoshe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Alam nashrah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya rabbana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anta ta'lam bihalina wa dha'fina wa ihtiyajina, anta alqawiyyu wa nahnu dhu'afa'u ilayk, anta alghani wa nahnu alfuqara'u ilayk. Allahumma anta ash-shafi man fi as-samawati wa man fi al-ard, la shafi fihima ghayruka. Allahumma ashfina washfi mardana, Allahumma ashfina washfi mardana, warhamna warham amwatana wa amwat al-muslimin. Allahumma anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru suqman wala alama. Allahumma ashfina wa afina ka Ayyuba idh afaytahu ba'da balwahu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaykhina wal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al qabri birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalal wal ikram. Allahumma alif bainana wa baina qulubina. Allahumma alif bainana wa baina qulubina. Allahumma alif bainana wa baina qulubina birahmatika ya rab ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma awsil thawaba ma qara'na min surati Ikhlas. Allahumma awsil thawaba ila abdika Sheikh Ahmad bin Zubair. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa nawwir qabrahu wafsah lahu fihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.